Hongera na wewe kwa kuangalia mechi ambayo imetoa magoli 4, lakini pia hongera kwa kumuona Aziz Ki kafunga magoli 2. Dodoma wamekutana na mechi ngumu kama ambavyo ilitarajiwa kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, kwa sababu Yanga licha ya kwamba wamechukua ubingwa, lakini bado wanaonekana kama vile ndio kwanza wanautafuta kwa namna ambavyo wanacheza, kwa namna ambavyo wamekuwa na kiu wachezaji. Leo lineup ya Yanga, kikosi ambacho kimeanza kilikuwa na mabadiliko ya wachezaji 8 kutoka kikosi ambacho kilicheza dhidi ya IF kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la CRDB. Lakini hauwezi ukanotice tofauti kubwa ya wachezaji ambao wameanza leo na wale ambao walicheza kwenye mechi ya nusu finali. Hii inaonyesha ni upana wa kikosi, ukubwa wa kikosi, lakini pia quality ambayo Young Africans wanayo kwenye kikosi chao. Ni quality ambayo imekuwa ikionekana day in day out kwenye msimu huu, na wameionyesha leo dhidi ya Dodoma. Na ugumu huu ambao wamekutana nao Dodoma ni ugumu ambao ulitegemewa na ulitarajiwa kwamba wangekutana na ugumu wa namna hii. Kama kuna cha kujilaumu kwa Dodoma Jiji ni nafasi ambazo walizipata kipindi cha kwanza almost 3 ambazo zingeweza kuifanya mechi hii angalau kidogo kuwa rahisi kwao na kuwa ngumu kwa Young Africans, lakini hawakufanya hivyo. Nafasi wakazipata wakazipoteza. Yanga sio timu ambayo inaweza ikakupa clear chances 3 kwenye mechi moja, na ikikupa hivyo usipotumia, kinachofuata ni kuadhibiwa. Wakaadhibiwa, wakafungwa magoli 4, magoli ambayo kiukweli huwezi ukailaumu safu ya ulinzi kwa 100%. Utakapotoa credit ni kwenye quality ya Young Africans ambao wanayo. Ameingia Maxi dakika 3 tu baada ya kuingia anafunga goli. Aziz kwenye ubora wake very composed, amekuwa mtulivu, anafunga magoli 2 kwenye mechi hii, na katika akili yake akitambua kabisa kwamba nina vita ya ufungaji bora ambayo ninayo, na anacheza bila pressure kwa sababu tayari timu imekwisha chukua ubingwa. Kwa hiyo niwapongeza Young Africans kwa kuwa na kikosi ambacho kina quality kubwa nje na ndani ya uwanja, wamekuwa imara na wanachokifanya ni mwendelezo wa kile ambacho tumeendelea kukiona tangu msimu huu kuanza kwa Young Africans.
Ngoda, shukrani sana. Naona sauti haiko sawa sawa.
Sauti imemaliza Aziz Ki.
Shukrani sana.
Asante.